Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tumemaliza hadi ya mwizi, kasoma masharti yake mwizi mpaka masharti yake akamilike, na kile kinachoibiwa masharti yake akamilike, ndo akatwe mkono, na kwa kutaka yule ambaye aliibiwa. Hiyo ndio hukumu ya mwizi, na tukajua kwamba mwizi aibe kitu kilichokuwa na hifadhi yake. Na kisa kimoja, kuna mwizi aliiba, basi akaviziwa, akachopoka mbio, akaenda mbio, akawa watu wawili sasa ndio wanamtafuta yule mwizi, wanamwandama. Akaingia mitani, katika wale watu wawili mmoja akawa sasa ana kisu kikubwa, akashika kisu, kimya kikubwa, kimya kikubwa, kimya. Yule mmoja anamuuliza mwenzake, umemuona? Yule anayeulizwa tushamuona mwizi yule pale, lakini akiitikia kumjibu mwenzake yule mwizi atagutuka hapo, na yeye ndo ana haja naye, anataka kumtia mkononi. Na mwizi kamuona yule jamaa kama yeye anaonekana naye, lakini sasa anasikia sauti inaulizwa huko, umemuona? Jamaa kimya, ananyatia kidogo kidogo. Mwizi akajua huyu jamaa huyu haitikii, lazima anataka kuniua mimi, na kisu mkononi, na hana njia kutoka kunapokwenda, apite huku alipo yule jamaa katika wale watu wawili. Basi yule mwizi alipiga kelele, ameniona. Umefahamu? Yule mwizi alipiga kelele akajua hapa ndio usalama wangu, nipige kelele watokeze watu, itakuwa salama mimi nisipigwe kisu. Na ikawa salama yake kweli. Lakini sio hukumu ya mwizi hiyo. Mwizi ashikwe akatwe mkono kisheria kama tulivyosoma hivi. Basi hiyo ilikuwa imefungamana na habari ya mwizi, nimesahau sizidi. Sasa leo ni qati'u tariqi. Qati'u tariqi huwa almultazimu. Qati'u tariqi ni mtu aliyelazimiana lilahkami, na hukumu. Almukhtar, hajatendeshwa nguvu, anafanya kwa khiari yake. Almukhifu, mwenye kukhofisha. Litariki, njia, anayekosesha njia amani, watu wanaogopa kupita. Almuqawimu liman yabruzu lahu. Almuqawimu ni mwenye kupambana, liman, kwa ambaye yabruzu lahu, anamdhihirikia yeye. Lahu marudi kwa huyo almuqawimu. Naam, ndio katu tariki huyo. Katu tariki lazima amelazimiana na hukumu, mafahamu. Alafu almukhtar, almukhif. Almukhtari amefanya kwa khiari yake, hajatendeshwa nguvu. Almukhif awe mwenye kukhofisha, anatisha watu njiani, litariki, njiani. Almuqawimu mwenye kupambana, liman yabruzu lahu, kwa yule ambaye anamdhihirikia yeye. Anasema kharaja bilquyudi almadhkurati, imetoka kwa hivi vifungo viliotajwa hapa, asdaduha, kinyume chake. Falaysa almuttasifu biha, hakuwa mwenye kusifika kwa sifa kama hizo, au bishay minha, au akawa ana kitu kimoja katika hivyo. Min harbin, kafir harbi, huyu hajalazimiana na hukumu siku zote, huyu hayuko katika hukumu zinazokwenda katika miji ya Kiislamu. Walau muahada, hata ikiwa kiana ahadi, muahada ile kiana ahadi yeye na Waislamu kwamba wasipigane muda, mfahamu. Wasabii, na mtoto mdogo, mtoto mdogo hajabalighi hayumo. Wa majununi, na mwenda wazimu. Wa mukrahin, na mwenye kutendesha nguvu, mwenye kutendeshwa nguvu. Wa mukhtalisin, na mwenye kunyakua. Wa muntahibi, na mwenye kupokonya. Hawa hawamo, hawa hukumu zao mbali hao. Huyu Katu tariki hakuingia na vifungu hivyo. Ma qurbi alghawthi, tena hii ikafanyika pamoja na qurbi alghawth. Qurbi alghawthi manake mtu akianza kupiga kelele akanusuriwa, masafatul ghawth inaitwa eh? Mtu akipiga kelele, jamani, nauawa, nanyang'anywa, anajitetea, akipiga ukelele, ule ukelele unafika mpaka pahala kuna kipimo cha inaitwa masafatul ghawth, qurbul ghawth, kwamba akipiga kelele anaweza kunusuriwa. Ikiwa ni masafa madogo, hawa hawaitwa ni qatu tariq eh? Tayib, ndio anasema falaisa, yani mutasmid qati'a tariq, hakuwa kama ni qati'a tariq. Walau dakhala jam'un daran, lao liingia kikundi cha watu ndani ya nyumba, wamanau ahla, wakawazuia wale watu ndani ya nyumba, min al-istighathati. Kitabu changu imeandikwa isti'anati, kwa hiyo imeandikwa nini?
Istighatha.
Istighatha. Istighatha sawa, iliyoandikwa isti'ana haijawa sawa sawa. Istighathati, mfahamu? Istighatha. Basi anasema walau dakhala jamun daran, kikundi cha watu kiliingia ndani ya nyumba, wamanau ahla, wakazuia wale watu ndani ya nyumba, min alistighathati, na kutaka kunusuriwa, wakawazuia, wakawadhibiti. Faquta'un, hukumu yake watu hao ni maqutaa wanaitwa, si hawako njiani, wameingia ndani ya nyumba mtu, lakini si ndio? Na hapo tunazungumzia qatu tariki, au sio? Au pia hukumu yao ni qutaa. Tumefahamiana eh?
Naam.
Walau kana sultan mawjudan qawiyan, japo ndani ya hiyo nchi nyumba imo ndani ya sehemu nchi, mtawala yupo tena na nguvu zake, wanaitwa maqutaa wao pia. Inafanyika hayo, inafanyika msefishafika mambo hayo, sio watu wanaingia nyumba huko Mbweni wapi, hata akitaka kupiga kelele hawahi. Mtu kajenga nyumba yake na fensi yake, ndio kuishi kizungu huko, unatoka nchi unakaa peke yako, hutaki kero. Sasa ukiingiliwa unapiga kelele watu wakusikia, wala ukitaka kunusuriwa haiwezekani. Ndio hayo basi, hao hukumu zao ni makutaa, wanamzuia, wanamdhibiti. Mfahamu eh? Haya, anasema alafu kazungumza Sheikh hapa, anasema hadha albab fi hukmi qat'i tariq wa na'udhu billahi min qat'i tariqi wa qat'i turuqi alma'nawiyya. Tunajilinda na Mwenyezi Mungu. Anasema huu ni mlango wa hukumu ya qat'i tariqi, tunajilinda na Mwenyezi Mungu, tunataka hifadha kwake na kukata njia, wa qat'i turuqi, na kukata njia almaanawiyya. Anasema qat'u turuqi almaanawiyati adhamu ithman, na kukata njia za kimaanawia. Hii tulizungumza hapa ni qat'u tariqi lihisi, ya kidhahira. Sasa mtu kasimama njiani na kufisha watu tisha kuchukua mali zao au kuwaua, mafahamu eh? Hasa hii ni hisi kidhahiri, mtu kasimama, na kuna kimaanawi. Kimaanawia anasema adhamu ithman, hiyo ina madhambi makubwa hiyo, min qat'i turuq alhisiya, kuliko kata njia tunazungumza sasa hivi hapa, qat'u tariki, anasimama kupora mali za watu au kuwatisha watu au kuua. Faman qata'a tariqa ahadin ila alkhairi, hiyo ndio ya maanawia hiyo eh. Atakayezuia akakata kumkata yote kuelekea na jambo la khairi, mtu atakufanya mtu akamzuia asifanye khairi, imma alhahu au aghwahu fahuwa qatu tariq, kumshughulisha au kutaka njia kumpoteza huyo ni katu tariki. Wa hadha akhtar, na ndio hatari zaidi, min qat'i tariqi alhisi, kuliko ile kata njia ya kihisi ya kidhahiri. Lianna qati'a tariqi alhisi, mwenye kata njia ile iliyokuwa dhahiri, yumsaku, hushikwa, wa yuadabu, na katiwa adabu, wa yunfadhu fihi hukmu shari, hupitishwa kwa hupitishwa kwake mtu huyo hukumu ya sheria. Lakini qati'u tariq almanawi, anayekata njia hii ya kimaanawi, au qati'u tariq alkhairi, au anayekata njia ya khairi, hadha huwa almut'ab Mutibu huyu walmushkil, huyu mwenye kutia tabu na anatia mushkil. Naam, katika njia pia za kuzuia kwenda jalsa za ilmu pahala mtu akazivuruga katia akaharibu watu wasisome, umefahamu eh? Sio kama akafanya labda pana mizozo anataka kusimamisha zake yeye kuingia mizozo, basi tu anataka kuharibia watu wasisome. Anayesomesha asipate kusomesha, wanataka kusoma watu wasisome. Hiyo pia inaitwa kama tariki maanawi. Anasema lao mtu alisema kumwambia mtu wacha darsa, twende zetu tutembee, tufanye nini, tutembee, twende zetu tukatembee, tufanye mazoezi. Unafahamu eh? Ni bora kwako hiyo, ukawa unatembea unafanya mwili wako unapata kuchangamka. Hii pia inaitwa kukata njia hii katika mambo ya kheri. Unamkuta mtu anataka kufanya mambo ya kheri, wewe unaambia wacha hivyo, twende zetu tukafanya nini? Mtu kakaa msikitini asubuhi na nyaradi zake na darasa zake, vipi, mbona unafanya mazoezi sasa? Wacha asubuhi unakaa msikitini mpaka ushasali tosha tu. Swali tu, soma uradi kidogo pale tuzetu, tutatembea, tutazunguka mji huko, tutakwenda zetu. Unamkatisha siku zote mwenyewe akakaa na uradi wake msikitini. Hii pia hii kumkatisha mtu ambaye inaitwa qatul khairi, kumkatisha mtu ambaye khairi. Magharibi kama mtu msikitini anasoma, mbona vipi tutembee magharibi, kwa shwari, hakuna zama asubuhi, kuna watu wengi wanafanya mazoezi njiani. Magharibi inakuwa shwari, unakwenda utasikia raha na upepo mzuri, namkatisha mwenzio na mambo ya khairi. Hii pia haitakiwi. Anasema mtu azindukane na mabaya, azindukane mtu na habari kama hizi. Yule anataka kufanyiwa na yule anayetaka kufanya mabaya ajue kwamba anazuia mtu anamkata na mambo ya khairi. Anasema katika mambo ya kutoa tariki sasa hivi pia ndege hizi, kudhibiti ndege angani, mara kashukwa pilot, pia watu wanaitwa makutoa tariki wale. Neno moja sawa kutizame. Haya ni mambo ya kileo haya. Basi pia wale wakishikwa ni wale makutoa tariki hukumu yao. Tayib. Na hukumu inayokuja mbele ya tariki imekuja ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, innama jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau min al-ardi. Wakhtalafa al-mufassiruna fi iqa'i al-uqubati ala al-usati. Naam, hukumu hii imekuja ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu anasema hakika si lingine malipo ya wale ambao wanapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na wakienda katika ardhi wakawa wanaeneza ufisadi, hukumu yao nini? An yuqatalu, kuuawa watu hao ikiwa wao wameua, au yusallabu, na kuuawa na kusulubiwa ikiwa wameua, watasulubiwa. Au tuqatta aidihim wa arjuluhum, ikiwa wamechukua mali za watu watakatwa mikono yao na miguu yao, kama utakavyosikia mbele inshallah. Min khilafi, kinyume, utakatwa mkono wa kulia, mguu wa kushoto. Au yunfau min al-ardhi, kisha na watatolewa nje ya mji. Na hii pia inawezekana hata wakitiwa ndani jela, umefahamu eh? Sio lazima kwamba atolewe kama yule nani yule sharibu khamri ndo anatolewa nje ya mji, au yule hadi al-qadhif, yule anafanya qadhif yule, sio anatolewa nje ya mji.
Mwaka anawekwa kwa sababu huyu hata akipelekwa ndani jela pia inatosha, au yunfau min al-ardi. Na sababu ya kushuka hii anasema qalu jaa wa sababu nuzuli hadhihi al-aya, na sababu ya kushuka aya hii qalu, wamesema jaa thamaniyatu nafar, wamekuja watu wanane ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, washakau ilaihi almarad, wamekuja watu wanane kwa Mtume sallam wakashtakia maradhi. Faqala Mtume sallam akasema, ala tajlisuna maa ruatina, hivi ni mkae na wachungaji wetu? Tashrabuna min alalbani, mkawa mnakunywa maziwa alibili ya ngamia, wa abwaliha, na mikojo yao. Mafahamu eh? Hii ndio wale wengine wanasema kwamba vyoo vya wanyama hawa si najisi. Naona kama hivi kawaambia watu, wewe mtakunywa maziwa na mikojo yao ngamia. Faqalu naam, basi tutakaa hapa. Thumma lamma sahu qatalu ruata, wamefanyiwa matibabu, walipopata uzima na wajambo wakawaua wale wachungaji wa wale ngamia eh? Wastaqu libla wafarru, wakachunga wale ngamia wakaondoka nao wao wakakimbia. Fabalagha dhalika an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ikamfikia habari Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghadiba, akakasirika Mtume sallam, wa ba'atha fi talabihim wa amsakuhum, akatuma watu sasa watafute watu wale, wakaja wakashikwa. Faamara Rasulullah sallama, Mtume sallam akamrisha, fasammala ayunahum waqata aydihim wa arjulahum wataraku hatta matu ala halihim, ili mradi wakakatwa mikono yao, wakatwa na miguu yao, wakaachwa mpaka wakafa katika hali yao kama ile. Faanzala Allahu hadhihi alaya, Mwenyezi Mungu akaishusha aya hii. Wa baadhi ulama, na baadhi wanazuoni wanasema qalu, wamesema nazalat fi waqai ukhra, imetokea hii katika matokeo mengine, ghaira hadhihi alwaqia, sio katika tukio hili tulotaja hapa sasa. Ala kulli hal, wanasema qatu tariq ila arba'ati aqsam, qatu tariq katika vigawanyo vinne. Watusama hadhihi alayatu ayat alharaba, aya hii inaitwa aya vita. Naam. Innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu wa taqsimu fiha fi qawli ta'ala, na kugawanywa katika kuigawa hizi aya katika vigawanyo vinne. Kwanza katika neno lake Mwenyezi Mtukufu, innama jazau alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu.